Vazi la vijiko alilolivaa msanii wa Bongo Flava Rajab Abdul maarufu kama Harmonize katika wimbo wake mpya wa Attitude alioachia siku 4 zilizopita na kuwashirikisha wasanii Awilo Longomba kutoka Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, H Baba kutoka Mwanza. Of course limeibua gumzo kubwa sana kwenye mitandao ya kijamii. Harmonize aliweka picha ya vazi hilo Aprili 27 ya mwaka 2021 katika ukurasa wake wa kijamii kwenye mtandao wa Instagram, ukimwonyesha kavaa koti jeusi lililoning'inia vijiko, uma pamoja na visu. Baadhi walio liona vazi hilo au waliona picha hiyo wametoa maoni yao, akiwemo Ibra Darasa, yeye ameandika, yani hapo ukifika kwa hoteli hamna kusumbuka yani. Sasa pili Rajabu yeye ameandika, jamani ni nguo au kabati la vyombo. Wakati Suleiman anasema yeye Makonde katika ubora wake vijiko Kariakoo vitauzwa 10,000. Okay, Tinton anaandika anasema sherehe yoyote tunavamia bila tabu, yani setup tayari tunayo. Hii fashion kiboko, vyombo vitaisha makabatini. Sasa kwa upande wa TZ Swags yeye ameandika hotel management jacket, huku Kikoti Junior ameandika kama washing machine haiwezi fua hiyo kitu. Dobi si ndio anaweza pata ukilema kabisa, yani akijaribu kukufulia mwanangu. Naye Jame mpaka ameandika hakikisha nyimbo nyingine unavaa sufuria. Yani kama inawezekana anavaa sufuria, anapiga zake beseni pale. Muone anaweka yani vitu vyote vile vizito ambavyo vinawezekana yani, na kila jambo linakuwa limekaa kwenye mstari mkubwa na wa kipekee zaidi na zaidi. Sasa headlines zimekuwa ni nyingi sana. Kuna baadhi ya watu ambao wanasema haiwezekani hii ukawa ni ubunifu wa star muziki wa Bongo Flava Harmonize, inawezekana akawa amekopi mahali. Unaona, hizo ni baadhi ya comment ambazo zinaonekana kuweza kupigia mstari kwa baadhi ya wadau kwenye mazingira makubwa na ya kipekee zaidi. Sasa kupitia kwenye mtandao wa kijamii wa Instagram kumekuwepo na machapisho mbalimbali ambayo yanaainisha kuhusiana na huu mchakato ambao unamhusisha mshikaji wetu wa kuitwa Jeshi ama Konde Boy. Ukienda leo dukani waambie nataka setup ya Attitude Spoon, utakuwa umeeleweka yani vizuri kabisa. Ukifika dukani useme tu hivyo yani. Sema nataka ile setup ya Attitude Spoon, utaeleweka kwa haraka sana kwa sababu ya mazingira ambayo Harmonize ameweza kuyarasimisha rasmi kwenye game ya muziki wa Bongo Flava. Oya, headlines zimekuwa ni nyingi sana. Miongoni mwa watu ambao wanatajwa kuwa waliwahi kuvaa hili vazi back on the day ni star wa muziki wa pop kutokea nchini Marekani, hayati of course Michael Jackson, ambaye aliwahi kuonekana kwenye hilo vazi, kama ambavyo kuna pics mbalimbali ambazo zimeonekana kusambaa kwenye mitandao ya kijamii zikimuonesha akiwa katika sehemu ya hilo vazi. Sasa wadau wakaanza kusema inawezekana Harmonize bwana, mbona kama aliiga. Lakini ukijaribu kuyatizama haya mavazi ni mavazi mawili tofauti kwa namna ambavyo mimi natizama kwa kutumia mboni za macho yangu, kwa sababu ni kama hayajafanana. Angalia setup ya vijiko, uma, sijui hizo nini, visu hivyo ambavyo Harmonize ameviweka kupitia kwenye vazi lake kwenye nyimbo yake ya Attitude, na hili vazi ambalo linaonekana kuwa ni la Michael Jackson. By the way, imekuwa ni official sana hii ya Michael Jackson, lakini designing kali ya Harmonize ni kama imekuwa tofauti kidogo na hii, na mwisho wa siku ndiyo ambayo imeweza kutengeneza tag quotation kubwa sana kwenye mitandao ya kijamii. Wengi sana wanaonekana kufurahishwa na aina ya vazi ambalo Jeshi ameweza kuliwasilisha kupitia kwenye nguvu ya umma katika mazingira ambayo yanaonekana kuweza kupigiwa mstari. Imekuwa ni kawaida sana kwa wabongo kuweza kuibua mambo mengi sana kwenye mitandao ya kijamii, na hata kama ikitokea mfano mara nyingi Diamond Platnumz amekuwa akitoa nyimbo mpya, yani zile scenes ni watu wanaingia chimbo wanatafuta we, alafu wanakuja kubaini kwamba jamaa alikopi sehemu, yali alinakili sehemu, aliiga sehemu, unaona. Sasa hii imekuwa tofauti kidogo, nafikiri ni ubunifu tu wa Harmonize kujiongeza katika mazingira ambayo anaonekana kuweza kupigiwa mstari zaidi na zaidi, na ndio maana mashabiki wa Konde Gang wengi wanaonekana kukataa huu useme kusema kwamba hakuna bana, Harmonize hajaiga bana, hajaiga yani, hata kama ameiga kwani kitu gani? Tumeiga kufanya mapenzi, sembuse kuvaa makoti ya vijiko na uma. Acha tuendelee kuenjoy muziki mzuri. Jeshi anaitwa Jololicious _14_, lakini ingekuwa mondi wake zake nyota da, mngemsakama kinoma yani.
Hizi ni baadhi ya comment kutokea kwa wafuasi kupitia kwenye mtandao wa kijamii wa Instagram ambao wanaonekana kuweza kutoa maoni yao kuhusiana na vazi ambalo linaonekana kuweza kumuonesha Harmonize kupitia kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii. Wabongo hawajawahi kuanza vitu vipya, ni kazi zao ni kuiga tu angalau wasafi kidogo. Hapana, afu unajua kuiga sio kubaya jamani. Unajua kuiga ni ku appreciate kazi ya mtu ambaye anakuwa ameifanya. Unaelewa? So kama ume appreciate kazi ya mtu ambaye anakuwa aifanya, maana yake unaiongeza thamani kama ambavyo Harmonize amefanya, then unaipeleka mjini na watu ndo wanakuwa wanasimama kwenye tag ya kuweza kukuzungumzia wewe, kwa sababu hakuna kipya chini ya jua hapa. Zaidi vyote vimeshafanya, ambavyo vinafanyika sasa hivi ni kuongeza thamani tu ili mambo mengine yaweze kuchukua nafasi yake na kuendelea kusimama kwenye msingi wa kuwa bora zaidi na zaidi. Hata kama kaiga, je, amemuiga nani na impact yake ni ipi? Binafsi namsifia Konde Boy kwa kuiga hii style kutoka kwa legend kabisa, anamuenzi kwa style hiyo. Kibaya ni kuiba kazi ya mtu, unaiba video nzima, lakini mwamba anaonekana kama kuna kili sehemu ya mavazi au sehemu ya vazi, then akadondosha vijiko, akaweka uma, akaweka zake pale visu vile kukatia nyama kama ukiwa unakula kuku kidogo, unaona bana, akaweka kidogo pale, ni alisahau tomato tu yani, angeweka na chili sauce kabisa na mishikaki. So watu wengine wanasema next time akitoa ngoma inabidi avae kabisa na sufuria, aweke zake na kabeseni kale kakunawia, asisahau na kuweka jagi pia, maana mwisho wa siku si ndio fashion yenyewe bana. Naoma kweli kweli. By the way, hii ni moja kati ya vitu ambavyo vimeleta impact kubwa sana kwenye ngoma ya Jeshi Harmonize na kuingia kwenye trending kwenye kiwango kikubwa na cha kipekee zaidi. Wewe kwako umeipokeaje hii? Ili vazi umelipokeaje? Mbona limeibua hisia za watu wengi sana. Hebu naomba niachie maoni yako hapo chini na usisahau kusubscribe, kucomment, kulike pamoja na kushare. Mimi naitwa Mpapuki one more time.